Kuna mtu aliwahi kuniambia kuwa uzalendo ni ile hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Je, hii ina maana kwamba mzalendo wa kweli daima anaweka maslahi ya nchi yake mbele kabla ya maisha yake kwanza? Je, hiki ndicho wanachofanya wazalendo wa leo wanaofanya matukio ya kiki ilionekane kwenye kurasa za mbele za magazeti ya Mwananchi na Risasi, wanaotubiria amani huku mioyoni mwao wamejaa chuki, wanaotubiria amani huku mikononi wametapakaa damu? Je, hiki ndicho wanachokifanya wazalendo wa leo? Tusidanganyane, hebu turudi kwenye historia. Unakumbuka Januari 17 mwaka 1961 dunia iliposhuhudia mauaji mabaya kutokea karne ya 20, mtu aliyeunganisha majimbo ya Katanga na Kasai, aliyewahi kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo. Kongo ilinitengeneza mimi na mimi nitaitengeneza Kongo. Niwe nimekufa au hai, niwe huru au gerezani kwa amri ya wakoloni, uhai wangu sio muhimu, cha muhimu ni Kongo. Maneno ya Patrice Lumumba, RIP. Je, unahisi bado kuna kiongozi mwenye wazo la kuifanya Afrika kuwa nchi moja? Kwame Nkrumah, rais wa maisha ya Ghana, aliyekufa na ndoto ya kuifanya Afrika kuwa nchi moja. Naamini hapa Tanzania, hata Afrika yote, hatotokea rais kichaa kama Che Guevara wa Afrika, mtu aliyebadilisha Upper Volta ya kipindi kile na kuwa Burkina Faso ya sasa. Kikulacho kinguoni mwako. Amin, nakwambia rafiki yako wa sasa ndio adui wako mkubwa wa kesho. Hiki ndicho kilichotokea kwa Che Guevara wa Afrika. Rafiki yake mkubwa Blaise Compaore inaaminika ndiye aliyehusika kwenye kifo chake tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1987. Rest in peace Thomas Noel Sankara. Unakumbuka nini? Agasti 3 mwaka 1934 alizaliwa yule mtoto wa mhubiri katika kanisa la wamishonari wa Kimarekani aliyepigana msituni miaka 27 dhidi ya serikali ya Angola, aliyenusurika kifo mara 15. Huyu si mwingine ni Jonas Savimbi. Na wasiwasi sana na wazalendo wa leo wanaofanya siasa zao Instagram na Twitter. Hivyo wanafahamu nini kuhusu kina Samora Machel Msumbiji, Kenneth Kaunda Zambia au Jomo Kenyatta wa Kenya? Hata hawa wazalendo wengine wanaohubiri kuhusu haki sawa kwa wote, huku wanatunyima uhuru wa kuongea, wanataka tuwasikilize wao tu. Sijui kama wanamfahamu vizuri yule mwanasheria aliyefungwa miaka 27 gerezani kwa kosa la kupinga siasa za ubaguzi wa rangi, ambaye hakuchoka hata baada ya kutoka gerezani, aliendeleza harakati zake kwa ajili ya Waafrika Kusini walio wengi. Wakati leo hii huku kwetu kuna wasomi wengi ambao wanapigana kupata mahitaji ya ziada, wakati huo huo kuna maskini wengi hawana huduma za lazima. Ni mzee Madiba pekee ama Nelson Mandela aliyeweza kufanya hivyo kwa ajili ya watu wengi. Sio hao wazalendo wa leo wanaouza rasilimali zetu mchana kweupe, hawana tofauti na wale machifu akina Abushiri na Chifu Mirambo waliowauza babu zako utumwani. Hivi unamjua Mkwavanyika aka Mkwawa, mtoto wa Chifu Munyigumba aliyepigana mapigano ya Lugalo Julai 1891? Wewe unaweza usio unamfahamu, ila Von Zelewski ana habari yake huyu jamaa. Mimi bado nakumbuka mwaka 1922 alipozaliwa mtoto wa kiume kati ya watoto 26 wa chifu wa kabila la Kizanaki, Chifu Burito, mtoto aliyemaliza digrii yake ya ualimu chuo kikuu cha Makerere na kwenda kusoma masters ya historia na uchumi Uingereza na kufanya kuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma Uingereza. Alikuwa rais wa kwanza wa Tanganyika African Association, yani TAA, ambayo baadaye ilikuja kuwa TANU. Ndiye aliyemshawishi gavana wa Uingereza wa kipindi hicho Richard Turnbull na kufanywa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika kabla na baada ya uhuru, na baadaye kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika Julius Kambarage Nyerere akiwa na wenzake akina Ali Sykes, Lameck Makaranga na wenzao wengine, jumla 17 ndio waliofanikiwa kuipa uhuru Tanganyika ya kipindi hicho ambayo ndiyo Tanzania ya sasa. Sasa jiuliza, wazalendo wako wa sasa wanaosaidiwa kwa misaada ya Instagram, Facebook na Twitter wanafanya nini kwa ajili ya wananchi wao? Je, unaamini wazalendo wa kweli ambao wanaweka maslahi ya nchi yao mbele kabla ya maslahi ya tumbo lao kwanza? No, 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 no. Bado najiuliza eti uzalendo ni nini? Walichokifanya hao mashujaa, huo ndo maana uzalendo.